Dhamira ya kuweka vizuizi hivyo ni kuweza kupima hali ya afya ya wananchi wanaoingia katika mkoa wa Kusini Unguja, na tunafanya hivyo kwa lengo lile lile la serikali la kuweza kuwakinga wananchi walio wengi kuambukizwa na maradhi haya ya corona. Na ili tuweze kuwakinga ni lazima tuweze kufahamu walau kwa hatua za awali afya ya kila mtu ambaye anaingia katika mkoa huu. Kama ambavyo zoezi hili linafanywa katika maeneo ya bandarini na uwanja wa ndege, ikiwa dhamira ya serikali ni ile ile ya kuhakikisha kuwa wanapima na kukinga afya za wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba moja ya eneo ambalo kwetu ni hatarishi ni eneo la matumizi ya barabara au gari za umma, na gari hizi za umma ndizo zinazoingia na watu wengi, lakini hata zile zilizokuwa sio za umma pia nazo tutazipima, kwa sababu inaonyesha kiwango cha maambukizi kwenye mkoa wetu bado hakijawa kikubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunayo nafasi na fursa kubwa ya kuweza kukidhibiti kiwango hicho ili kisiweze kujitokeza ama kuongezeka katika mkoa wetu. Leo hii tunachokifanya hapa ni uzinduzi, na kama tunavyoona kutakuwa na askari polisi, kutakuwa na wataalamu wetu wa huduma za afya katika eneo hili, watapima joto la watu, na endapo mtu atabainika kuwa joto lake liko juu sana, pia wataalamu wetu watachukua sample hapa hapa katika maeneo ya barabara hizi, kwa dhamira ile ile kwamba endapo tutachukua hiyo sample, basi tutaweza kupata nafasi ya kufuatilia kwa karibu zaidi hali ya afya ya huyo mtu na kuweza kujua afya yake mara baada ya vipimo hivyo kupelekwa maabara na kuleta majibu. Kwa hiyo niombe sana, kama nilivyoeleza jana, kwamba wananchi tusipanic, tusihofu, tuendelee kutoa mashirikiano. Zoezi hili halikulenga kuchelewesha mtu. Zoezi hili halikulenga kutenga au kubagua watu. Zoezi hili limelenga kuwakinga wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja waendelee kubaki kuwa salama.